Naam, habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Othman Chande ameyataka mashirika ya haki za binadamu nchini kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na shughuli halali wanazozifanya ili kuondoa dhana potofu kwamba mashirika hayo ni pinzani kwa serikali. Akizindua ripoti ya mahitaji ya ulinzi na usalama kwa watetezi wa haki za binadamu jijini Dar es Salaam leo, Jaji Mkuu Chande amesema kwamba watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakionekana kama wachochezi.
Wengine wanafikiria labda ndio wapiga debe, wengine wanafikiria labda ni wachochezi, wengine kama ripoti inavyosema wanasema labda ni wako kwenye upinzani na hali kadhalika. Lakini hawa ni watu ambao na mashirika yao ni watu ambao wana uhalali na wana haki zao, wana wajibu wao, na hizi zote ziko kwenye matamko ya Umoja wa Mataifa na tamko moja ambazo lilikubalika bila kupingwa na nchi yote na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, nchi zaidi ya 188. Kwa hiyo nadhani inabidi tuendelee kuelimisha Watanzania kuhusu shughuli muhimu za wanaharakati wa haki za binadamu.
Tumeangalia mambo mengi ambayo kimsingi kama mtetezi unatakiwa kabla hujafanya kazi ya utetezi lazima ujue mazingira unayofanyia kazi. Kwa mfano mazingira ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kiutamaduni. Haya yote tumeyaibua. Tumeona kwamba ni mazingira ambayo kwa sasa hivi yako tete. Ukienda kwenye upande wa kisiasa, upande wa kiuchumi, kitamaduni, kwa watetezi, kwa makundi yote ya watetezi wako katika mazingira magumu. Hasa sasa tunapozungumza sasa hivi, tunapokwenda katika kuelekea chaguzi mbalimbali za kitaifa kuanzia mwakani, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, hali ni mbaya kwa upande wa watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake wanaoingia kwenye vyama vya kukopa na kulipa jijini Dar es Salaam wameelezewa kuwa ni vinara wa kukuza na kuendeleza vyama hivyo kwa kuongeza uaminifu pindi wanapokopa pesa za kuendesha biashara na kuwaongezea mafanikio. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa muungano wa vyama vya kukopa na kulipa Manzese, Bwana Yasin Shaaban Bakari, wakati wa semina ya wanachama kuhusu elimu na hatua za kumwezesha mwanachama kukopa kwa faida.
Wanawake wajitokeze, wanaweza kufanya. Kwanza ni waaminifu, lakini pia na hata vijana wasiogope. Biashara ni kuanza tu, ukianza unaweza ukafanikiwa kuliko kitu kingine chochote kile.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asasi za kiraia nchini Tanzania zimesema mchakato wa marekebisho ya katiba bado una kasoro nyingi, zikiwemo kurudiwa kwa baadhi ya vipengele vilivyokuwepo katika katiba iliyopita. Akizungumza katika mkutano wa pamoja uliozikutanisha asasi hizo, mwanaharakati wa masuala ya sheria na haki za binadamu Wakili Harold Sungusia ametaja baadhi ya kasoro hizo kuwa ni pamoja na mchakato mzima kuendeshwa bila ya kufuata kanuni husika.
Tumejikuta tumeuambatanisha huu mchakato wa kujipatia katiba na yale maoni au maslahi ya mwaka 2015 ya uchaguzi. Ukitizama sana malengo mengi ya wanasiasa wengi au ya wananchi wengi wanaozungumza wameshindwa kutofautisha mchakato wa katiba na mchakato wa siasa za vyama, kwamba matokeo yake ni kwamba malengo ya vyama vya siasa yanapewa kipaumbele katika mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo huu mchanganyiko huu unasababisha tushindwe kufanya mambo makubwa ya kitaifa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.